Hakuna mtu mwenye. These people are very stupid. They are uneducated. Ukiwapatia pesa wanaanza kusema ati oh, ati mimi ni mjinga, mimi ni mjinga. Ona tu ile pesa yenye imenunua. Mimi niko na pesa. Mimi nanunulia watu pombe mpaka watu wanasema tu Victor tosha. Wanasema tu baba nani tosha. Tosha. Hakuna kitu yenye mimi naweza kosa. Mimi niko na pesa, niko na kila kitu. Hata hii nyumba sijui ya watu wanakaa wapi, wanakaa wapi.
Huyu mtu sijui nashangaa na mambo yake. Ametoka asubuhi, kuanzia asubuhi ameenda kazi, kurudi ni pombe. Leo utayaona ya Firauni. Hata hiki chakula chenye nilikuwa nimekuachia, tajua utalalia hiyo pombe, hiyo pombe utailalia. Nakula yote utalalia, kwambia utalalia. Hii pombe unanikulia, unaenda kunikunywia pombe mimi? Mimi mwanamke unanikunywia pombe? Utajua. Unanikunywia pombe? Ona machupa za pombe vile ziko mingi. Hey. Hizi vitu hapa. Ona, hata hataki kuachilia pombe. Sijui ni nini. Good. Utajua hujui. Mimi ni mwanamke tosha. Hiyo ugali yote. Haumegi hata tone. Nitaona. Tafikishana na wewe wapi? Huyu mtu anakuanga mjanja. Ngoja kwanza kabla niende kulala, niangalie. Naweza kuwa kuna kitu hapa ndani. Huyu hata chumba iko bure, hana chochote. Pombe ndio amejaza kwa hili tumbo. Kiangalia, hakuna kitu. Toa hizi viatu. Hehehehe. Sijawahi ona mwanaume mjanja hivi. Yaani katembea na ako tu na pesa zake ameweka. Basi. Ah, hii nisiache hapa. Hii hizi kuvaa kiatu chako, usije ukasema nani amechukua pesa zangu. Hapo utajua. Hizi kuni. Hizo pombe zako ndio utalalia. Nakuja kunifanyia ukafara hapa. Mimi niko mwanamke wa kungojea kila wakati ukinifanyia mambo. Kwera, utalala hapo kwa simiti. Mwenye alikuzia pombe, hiyo huyo ndio hiyo pombe umeishika kwenye mkono, akuja kuamsha akupeleke kwa kitanda. Mimi wacha nikwambie, siwezi, siwezi. Siwezi kabisa. Ati nakutoa hapo. Lala hapo. Jinga kabisa wewe. Siwezi hata nikakuja kukuangalia nikusaidie. Baki hapo.
Mbio sakafuni kuishia ukingoni.
Hai, sasa nimejua mbivu na mbichi ni gani. Amekuwa akinisumbua kwa muda mwingi sana, akidhania mimi sijui mipango zake, lakini saa hizi nimeshajua. Acha tuone atalala wapi, aende huko alale huko. Sasa hii ni saa ngapi? Saa hii saa 5:30. She's been disturbing me. Huyu mwanamke. Leo nitakuwa watchman hapo kwa mlango, nione shida yake ni nini. Saa 8 bado, saa 9 bado. Nani mwenye anabisha? Wewe urudi penye ulikuwa umelala. Umekuwa ukinisumbua, nikikuja hapa unanipaka ugali kwa mikono, pesa zangu nikiweka kwa mfuko unachukua, unanidanganya, ikifika asubuhi pesa hakuna. Shida yako ni nini? Lala penye ulienda.
Please babe, please.
Babe ni nani?
Nifungulie please.
Nikufungulie namna gani?
Please naomba.
Rudi penye ulilala.
Nifungulie please.
Nimekwambia rudi penye unanipaka ugali, nimekuja hapa nimeanguka hapa, umenipaka ugali kwa mkono. Ukisema hakuna siku yenye utawahi nipatie chakula nikule penye na huwa nakuja. Wewe unajua ni kwa sababu gani nakujanga hapa nikikaa hivyo? Unajua ni kwa sababu gani?
Hebu nikuulize. Wewe unataka unilipe hivi juu ya juu yenye umefanya usiku wa jana?
Wewe Story yako, mimi nilikuwa mlevi.
Eh?
Nilikuwa mlevi.
Umekuja hapa kalewa chakari.
Nilikuwa mlevi. Umetoka hapa umekuja umenishika.
Hebu nifungulie kwanza. Please nifungulie.
Wewe enda ulale penye, wewe enda ulale penye umetoka.
What?
Unasikia?
Kwani nimetoka wapi?
Saa hii umetoka hapa saa 4:20.
Mimi nimeshinda kwa hii nyumba.
Unarudi hapa saa 9.
Nilikuwa nimetoka nimeenda nje kidogo tu.
Saa hii ni saa 9, saa hii ni saa 9:30. Saa 9:30 unatoka wapi? Kwanza wacha nione ni nini yenye umetoka na huko. Niambie nini yenye umekuja na hapa. Shida yako ni nini?
Nilikuwa nimeenda nje.
Nje unaingia, hebu ingia kwa nyumba usimame hapo nione nini ulikuwa umeenda nao nje huko nje. Viatu ni za nini?
Sina viatu.
Hizo viatu zenye unatoa ni za nini?
Sijatoa.
Hizo viatu zenye umebeba kwa mkono ni za nini? Hizo viatu zinatoka wapi?
Mimi sijabeba viatu. Umeniona nimebeba viatu?
Wewe, hizo ni nini? Hizi ni nini zenye umebeba hizi? Hizi ni nini zenye umebeba hizi?
Hiki nimeokota hapa nje, mimi sijakuwa na kiatu.
Wewe, shida yako ni nini? Shida yako ni nini?
Kwani sasa nakuuliza,
Unaona nini? Kabla tu solve issue yoyote, enda nyumbani uite wazazi wako.
siendi, we utaniitia wazazi kwanza. Umekuja hapo umelewa. Kwani we huwezi ita wazazi wako, ni mimi ndio kuita peke yake?